Miongoni mwa wananchi waliolalamikia mchakato huo ni Padri Francis Mtagwaba ambaye ni paroko msaidizi wa kanisa Katoliki la Kashozi lililopata madhara makubwa kutokana na tetemeko hilo, na baadhi ya wananchi walioko kwenye vijiji mbalimbali vilivyoko mkoani humo ambao pia wameomba serikali wapatie msaada wa mahema na chakula kwa kuwa kwa sasa wanaishi katika mazingira magumu.
Kanisa ambalo limejengwa la kwanza katika jimbo la Bukoba mwaka 1892, kanisa la kumbukumbu, manake imani ilianzia hapa. Mpaka sasa hatujamuona mtathmini yeyote kutoka serikalini, hatujamuona. Kwa hiyo ni sisi tu peke yetu, kila mmoja labda anaangalia sehemu ya kwake, na hatuna msaada ambao tumeshaupata wowote ule. Majengo yote ya kanisa, majengo ya mpadre, maofisi, nyumba za wafanyakazi zote zimeathirika.
Tangia tupate tetemeko hatujawahi kupata msaada wowote tofauti na wa kanisani. Sasa hivi hata nikipatiwa shitingi, hata tenti, hata shitingi, nakaa nje hapo kwenye mwalilo hapo. Godoro langu liko nje, vitu vyangu nimehamishia kwa shemeji yangu.
Wakasema kuna kitu ambacho kimeharibika. Akasema TV tulikuwa tunaangalia TV. Sasa umeme tulipokimbia hatujui kama inawaka au haiwaki. Sisi si unaona kuna kuku zetu hapo. Nilikuwa nimejenga banda, kuna zilikuwa zinashinda huko. Kwa hiyo ndio tumehamia huko. Sasa hivi naishi kwenye banda la kuku.
Kwa upande wake, askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba Methodius Klein ameshauri mchakato kutathmini madhara ya tetemeko hilo uwe shirikishi ili waliopata madhara walipwe fidia kulingana na hasara walioipata.
Nadhani baada ya kufanya hii tathmini nenda rudi, waombe tuwaletee data. Hivyo wanapofanya tathmini wafanye, lakini tusaidiane sote. Tusaidiane sote. Najua unaweza kubaki tathmini watu wanakufa. Unafanya kitu kidogo, ukipata fanya. Saidia, saidia. Ile tathmini najua unafanyaje? Unaanza kwanza ile ya haraka. Ya haraka haitaki tathmini kubwa. Unafanya ya haraka. Pale wale wenye shida sana unawasaidia. Ya pili ndio ya muda mrefu.
Kufuatia tetemeko hilo, baadhi ya wahisani wameanza kutoa misaada mbalimbali ya kibinadamu. Wahisani waliotoa msaada leo ni pamoja na Direct African Muslim na msaada wa vifaa mbalimbali uliotolewa na TCRA uliokabidhiwa James Kachum ambaye ni afisa tawala wa shirika hilo kwa mkuu wa mkoa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salim Mstaafu Kijuu ambaye ameshukuru msaada uliotolewa.
Shirika la TCRS ni shirika la kuhudumia wakimbizi, lakini vile vile tunajihusisha na majanga ya asili kama tetemeko la ardhi, mafuriko, ukame. Yanapojitokeza tunakuwa mstari wa mbele kusaidia.
Msaada huu utatusaidia na muendelee kutusaidia zaidi. Sasa hivi tumeshaunda kamati ambayo inapita kugawa hivi vitu, kujenga mahema, kugawa mablanketi, kugawa vyakula na vitu mbalimbali kwa ajili ya wote, hasa wale ambao wanalala nje.
Nikiripoti kutoka kwenye eneo la kanisa Katoliki la Kashozi ambalo limeharibika vibaya sana kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.